Mheshimiwa Spika, ni nafasi hii, lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai na uzima. Mheshimiwa Spika, kabla sijaanza kuchangia hii hotuba ya bajeti ya wizara muhimu kabisa ya TAMISEMI, kwanza naomba tumie nafasi hii kukupongeza sana waziri, dada yangu Ummy, hongera kwa kupewa hili jukumu zito. Sisemi kwamba mwanzo ulikuwa na majukumu mepesi, lakini kila mara umekuwa ukipewa majukumu mazito unafanya vizuri. Nategemea kwa usaidizi ulionao na mawaziri ulionao hapo, manaibu mawaziri ulionao hapo, kazi utaifanya vizuri. Ndugu yangu Silinde, Mheshimiwa Ndugange, najua kazi yenu mlivyokuwa mnafanya, na sasa mnalo jukumu la kusaidiana na Waziri Ummy kufanya vizuri zaidi. Sasa mimi ni shauri Mheshimiwa Spika, katika wizara hii, Mheshimiwa Waziri na manaibu wako mnaweza mkawa mna mipango mizuri sana ya kufanya kwenye wizara hii, lakini sisi sote wabunge humu ni mashahidi kwamba wizara ya TAMISEMI imekuwa na shida kubwa sana kwenye usimamizi wa pesa zinazopelekwa kwenye halmashauri zetu. Nimeona hapa kwenye hotuba ya Mheshimiwa Waziri kuna kama trilioni 2.9, karibu trilioni 3 zinaenda kwenye miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, hizi pesa ndizo pesa watu kule kwenye halmashauri wamejipanga kuzipiga. Hizi pesa asilimia kubwa, Mheshimiwa Spika, zinaenda kufanya kazi ambayo sio yenyewe. Na ili tuweze kufanikiwa kwenye halmashauri zetu, hizi pesa zinazotumwa kwenda kule na pesa zinazokusanywa kule ni lazima tuziimarishe halmashauri zetu. Kwenye kuimarisha halmashauri zetu ni lazima tufahamu nani hasa ni msimamizi wa hizi halmashauri, na kama zinafeli yeye anasababisha kwa kiwango gani. Tumekuwa tunakimbilia kushughulika na watumishi wa halmashauri, simamisha mkurugenzi, simamisha mkuu wa idara, kabla hatujaangalia msingi hasa wa usimamizi mbovu wa pesa za halmashauri. Mheshimiwa Spika, kwenye halmashauri zetu na sheria zinavyoonyesha, wasimamizi wakuu wa halmashauri ni baraza la madiwani. Na mimi ni declare interest, nilikuwa diwani wa kata ya Lyoma kabla ya kuwa mbunge wa Sumve. Kwa hiyo ninao uzoefu kidogo wa kukaa kwenye baraza la madiwani nikiwa diwani wa kata. Kwenye mabaraza ya madiwani ndiko huu mwanya wa upotevu wa pesa unaanzia. Hauwezi kumwambia diwani akasimamie wakuu wa idara wanaomzidi malipo mara 10. Madiwani wetu tumewahi kuangalia maslahi ya wasimamizi wa halmashauri zetu? Hawa madiwani wanaosimamia halmashauri, je, wanazo nyenzo za kusimamia? Kwa sababu kinachoangaliwa hapa ni upotevu wa mapato. Diwani anaambiwa asimamie bilioni 30. Hela anazolipwa ni kidogo sana. Malipo ya madiwani ni lazima tuyaangalie. Hawa wasimamizi wa halmashauri, watumishi tunawalipa pesa ili wasimamie vizuri kazi zao, lakini madiwani kwanza malipo yao yamekuwa ya hisani. Madiwani wanalipwa kutokana na mapato ya ndani. Mkurugenzi akijifikiria ndio anawalipa kama hisani, alafu hao hao wakamsimamie. Kwa mwisho wa siku tunatengeneza mwanya wa hawa watumishi kutumia uwezo wao wa kipesa kuwarubuni hawa madiwani wasisimamie mapato. Ni lazima serikali irudi iangalie kwanza, hata kwa hii pesa ndogo ya posho ya mwezi mnaowalipa madiwani haitakiwi kulipwa kwa hisani ya wakurugenzi, iwe inalipwa kutoka TAMISEMI, ili huyu mtu awe na nguvu ya kumsimamia mkurugenzi, kwa sababu siwezi kuomba hisani Ninasimama namshukuru mkurugenzi. Mimi nimehudhuria vikao vya baraza la madiwani. Diwani akisimama kwanza anamshukuru mkurugenzi. Unamshukuru nini? Watu wanaenda kuwasimamia wale, wanashukuru kwa sababu ili awe kwenye mgao vizuri. Pesa za malupurupu ya madiwani ya ulipaji wa vikao na mimi mashahidi wa bunge humo na ni madiwani. Halmashauri nyingi madiwani wanadai pesa za bima za afya za madiwani hazipelekwi, zinakusanywa, unaonekana ile mikopo ya mabenki haipelekwi kwa sababu hakuna utaratibu maalum wa usimamizi wa hii. Sasa kama hatuwezi kusimamia maslahi ya madiwani, ni kuhakikishie Mheshimiwa Waziri, TAMISEMI hutaisimamia vizuri. Lazima utaratibu wa wasimamizi walioko kwenye halmashauri ubadilishwe.
Taarifa.
Ni mbunge wa wapi na ndio nakuruhusu endelea.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, naomba tu nimpe taarifa mzungumzaji anayeendelea kwamba ziko baadhi ya halmashauri, mfano halmashauri kama kule Korogwe, ambazo madiwani waliomaliza udiwani wao mwaka 2020 mpaka leo bado wanadai halmashauri.
Mheshimiwa Kasalali, unapokea taarifa?
Mheshimiwa Spika, naipokea hiyo taarifa na kuongeza kwamba kwenye halmashauri ya wilaya ya Kwimba kuna madiwani ambao wamefariki mpaka leo hata mafao yao familia hazijalipwa, akiwepo diwani marehemu wa kata ya Lioma ambayo mimi niliingia baada ya yeye kufariki na wengine. Kwa hiyo bado tunayo kazi kubwa kwenye kusimamia maslahi ya madiwani. Hawa ndo wanasimamia halmashauri zetu, Mheshimiwa Spika. Lakini niende mbele zaidi nikaangalie jambo ambalo watu wengi wameliongelea hapa la TARURA. TARURA ni tatizo kubwa sana, ndio maana wabunge wengi wameliongelea hapa. TARURA ndio inahudumia watu wetu kule vijijini, na mimi sielewi sababu za kutoa ujenzi halmashauri tukapeleka TARURA. Labda tuangalie kuna ufanisi gani upo kwa kufanya hivyo, kwa sababu mabarabara bado hayapitiki. Mimi nikienda jimbo la Sumve kuna kata kabisa, kuna kata kama ya Mwandu, sasa hivi mvua zikinyesha huwezi kwenda, haipitiki kata nzima. Kienda kata ya Mwabomba haipitiki kata nzima. Nikisema nitoke Bungulwa niende Ng'undia kwenye kata hiyo hiyo kuna kijiji cha Ng'undia, huwezi kwenda kabisa. Lakini tatizo kubwa TARURA uwezo wao wa kujenga madaraja ni mdogo sana. Barabara za vijijini kinachokwamisha sana sana ni madaraja. Kuna madaraja sugu kabisa. Yaani ukiwa unatoka mfano wilaya ya Kwimba hatuna hospitali ya wilaya. Tuna hospitali teule ya wilaya ambayo ni iko Sumve. Kutokea Ngudu kwenda Sumve kuna mito mitatu ambayo mvua ikinyesha haupiti hata kama una mgonjwa. Hiyo iko TARURA, lakini barabara ile TARURA hawana hela za kujenga haya madaraja. TARURA hawana uwezo wa kujenga madaraja. Kwa hiyo ni lazima muwaongezee uwezo na muwaongezee pesa ili tuweze kurahisisha maisha ya watu.
Mheshimiwa Kasalali.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana, na Mheshimiwa Waziri, ninaunga mkono hoja yako, lakini naomba na wewe upokee ushauri wangu wa kuongeza ufanisi wa mabaraza ya madiwani kwa kusimamia malipo ya madiwani, lakini pia kwa kuhakikisha TARURA inapatiwa pesa za kutosha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Spika.
Je, unasumbuliwa na changamoto za upumuaji kama homa ya mapafu au nimonia, kikohozi na mafua makali, maambukizi ya virusi kwenye mfumo wa hewa au damu kuganda? Basi habari njema ni kwamba Bei Caro Clinic wanakuletea dawa asili na kinga ya Bei Caro yenye mchanganyiko wa mimea asilia iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza la Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayosaidia kukinga na kutibu homa ya mapafu, kuyeyusha na kuzuia damu kuganda, kikohozi na mafua makali. Bei Caro inapatikana kwenye maduka ya dawa Tanzania nzima na Dar es Salaam fika The Pharmacy na Kiete Pharmacy, JD Pharmacy, Premium Care na Oysterbay Pharmacy, au tupigie kupitia 0742 777 775 au 0710 777 339.